Sifa ya Dar es Salaam siku zote huwa ni mishemishe na watu wanaendelea mishe zao, na kama unavyoona hapo nyuma mishe zikiendelea, nami Captain Fantastic mishe zangu zikiendelea. Ramani inanionyesha kwamba niko maeneo ya Buguruni Darajani na nimekita timu leo hapa, nimekuja kuzungumza pamoja na wadau. El Capitano apita katika ukurasa wangu wa Instagram anamlama mkemia_tza, ni follow na nitakufollow back, lakini usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambulika kama Adventure247 TV. Lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele kuwa kwanza kupata notification zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. El Capitano hapa, twenzetu kijiweni ukajue ni kitu gani ambacho wana waenda kuzungumza. Adventure 247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Timu hapa maeneo ya kwa Kapelo, Buguruni Darajani, Captain Fantastic kama ilivyo ada kawaida yangu kupita katika kila kijiwe. Lengo kubwa ni kuja kuongea mada za mpira tu pamoja na ndugu zangu, wadau wangu hapa kijiweni, na mwisho wa siku nimefika hapa maeneo ya kijiwe cha kwa Kapelo maarufu kabisa na Captain Fantastic. Jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba zile mada za mpira zinaenda mtaani, zinaenda vijiweni na wadau wa mpira wanazungumzia vizuri kabisa. Niko na wazee wangu wapita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi kama sisi tunatambulika kama Adventure247 Media, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele kwa kwanza kupata notification zote ambazo zinatokana na Adventure247 Media. Leo kijiweni tuko na mada mbili tofauti kwa uzito, kwa hali ya kijiwe ambavyo jinsi ambavyo nimeikuta imenilazimu kuwa na mada mbili kwa sababu wadau ni wengi sana, na nikiweka mada moja itakuwa ni finyu sana kuweza kuzungumziwa. Mada ambayo tuko nayo ya kwanza ni kuhusiana na wawakilishi ambao wametolewa katika michuano ya CAF Champions League, kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club dhidi ya Kaizer Chiefs. Ni kitu gani ambacho walikwama, ni kitu gani ambacho walifeli mpaka kuweza kutolewa na Kaizer Chiefs, tutaliongelea kwa ujumla wake, lakini vile vile timu nne zitashiriki katika michuano ya kimataifa hapo msimu unaokuja, kwa maana ya timu mbili Champions League na timu mbili Federation Cup. Tunaona njia gani ambayo Simba wameitengeneza na timu nyingine kuweza kufuata. Captain Fantastic na kile hapa kama unaona wazee wangu pembeni wapo, lakini vijana pembeni wangu pia vile vile wapo. Mzee umesema nianze na nani?
Anza na kijana wangu huyo.
Umembariki nianze naye.
Nimembariki.
Eh bwana, umepewa baraka zote na mzee wangu. Huyo mtu wa kwanza kutufungulia katika kijiwe cha leo. Kwanza, kwa nini kikaitwa kijiwe cha kwa Kapelo hapa? Labda historia unaifahamu vizuri au tumpasie tena mzee hapo.
Kimeitwa historia sifahamu vizuri, lakini kinaitwa kijiwe cha Kapero kwa sababu huyu bwana anaonekana alikuwa anapenda sana Kapero, ndio maana ewa.
Kwa hiyo ndio maana wakampa hiyo Kapelo. Eh bwana, mada tunazo mbili hapa kuhusiana na wawakilishi Simba Sports Club. Kwanza nitambue wewe upande gani?
Mimi Simba Sports Club,
Simba Sports Club. Timu yako imeondolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali ambayo mlishaifikia tayari, ilikuwa ni kuvunja rekodi na kuendelea katika rekodi nyingine. Wapi mlifeli au sehemu gani ambapo mnahisi mliteleza Kaizer Chiefs wakaweza kuwatoeni kwa urahisi kabisa?
Mimi kwa maoni yangu binafsi, Simba tulipoenda kucheza mechi ya awali wanaita first leg, ukiangalia ule mpira wale mabwana wale Kaizer Chiefs waliheshimu Simba, lakini Simba baada ya kugundulika hawa wamewaheshimu Simba, hawakulichukulia lile kwa upana. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa, kama mfano mimi ningekuwa kocha, nilikuwa natakiwa nivyoona wametuheshimu na sisi tunatengeneza mfumo wa kuheshimu ili tupate matokeo ambayo kwamba yanaweza katufanya sisi angalau tafute sare au tufunge hata goli moja, kwa sababu Simba Benjamin Mkapa Stadium ni dangerous, ni uwanja hatari sana. Mtu yote
Lakini hiyo kauli ya kwamba kwa Mkapa mtu huwa hatoki. Kwa nini sikuona goli 5, goli 6? Kwa sababu mlikuwa mna nafasi kubwa sana ya kuweza kufuzu katika kuendelea mbele katika michuano hiyo, na hasa kipindi cha kwanza mlionekana kucheza mpira mkubwa sana, lakini kitu gani ambacho unahisi yani ukitoa ile mechi ya kwanza kwa Mkapa, kitu gani ambacho mnahisi mlifeli kabisa kukitumia na kuweza kufuzu katika hatua hii?
ewa, ukiangalia ukifunga magoli zaidi ya matatu, kwa mfano manne, unapocheza na mzunguko ule wa kutaka kurudisha magoli manne na kuzidisha, wewe unakuwa chini, unakuwa under pressure. Kwa hiyo unakuwa damu inachemka, alafu ukiangalia ule umma ni ngumu sana kutumia nguvu kubwa, unaweza ukajikuta hata unafungwa wewe bao la mapema. Lakini Simba pamoja na hivyo walijipanga kwa tulia, lakini ndio hivyo, haikuwa bahati. Tulitengeneza nafasi za kutosha, Washambuliaji wetu kuna baadhi walikosa magoli ya wazi kabisa. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni changamoto, inahitajika tuongeze hata wachezaji wenye uwezo zaidi ya hawa.
Jina lako kidogo nibariki.
Naitwa Athmani Kinaku.
Asmani Kinaku.
Ndio.
Bwana, huyo ni Asmani Kinaku. Yeye amepewa baraka nzito na mzee wangu hapa pembeni kuweza kutufungulia hii duru ya kuweza kuzungumza yale ya kimichezo. Mada kubwa ni kama nilivyokutajia hapo kuhusiana na wawakilishi Simba Sports Club, lakini kwa hapo baadaye tuna wawakilishi wanne. Je, nyao za Simba zitafuatwa au tutaenda kuwakilisha tu na mwisho wa siku kwanza kurejea katika timu moja au timu mbili tena? Mzee wangu umempa baraka hapa kijana wako.
Naam, naam, naam.
Nikutambue kwa majina yako kwanza.
Mimi naitwa Sharifu Alawi Muhammad Al-Badawi Thabit.
Naomba nitumie jina moja hapo, Sharif Bada Alawi Muhammad Al-Badawi.
Alawi Muhammad Al-Badawi.
Naam.
Naam, ndio mimi.
Bwana mzee wangu bwana, umetoa baraka hapa, lakini nitaka baraka nyingi sana kutoka kwako wewe hapo, shabiki wa Simba Sports Club.
Bila shaka. Bila shaka tena kindakindaki.
Wengi wanamlaumu Mugalu kwamba ndio amewafelisha kufuzu katika hatua ya nusu finali. Kuna ukweli wowote hapo?
Naam. Ukweli upo.
Kwa nini sasa Mugalu tu?
Aha. Kwa sababu mpira huwa unakwenda na unafikia mwisho. Nitakupa mfano mmoja.
Nautaka huo.
Mfano huu utauona wakati tulipocheza na Kaizer Chiefs kule ugenini. Wakati tukiwa South Africa, forward waliokuwepo kule South Africa, ikipigwa kona, ikipigwa foul yoyote, kama ni ya juu, kichwa, kama ni kichwa kitaingia, ni golini. Na ukipotea step, mpira wote utakaopoteza, yani nafasi moja utakaoiachia, hilo ni goal. Na mfano huu unakuja pale Shabalala alipokuwa katika harakati za kuokoa, ulipodondoka tu pale, yule forward hakutaka kufanya ajizi pale pale, hakujirudisha nyuma wala kwenda wapi, pale pale alituua. Forward wa aina hii mimi nawasifu sana na ninawakubali sana. Na ukipata forward wa namna hii, ndio yale ambayo yalitokea kwa Mbwana Samatta. Mbwana Samatta kafika Uingereza, na baada ya kufika Uingereza akawa anakaa pale mbele, mabeki wakawa hawapandi kupanda, lakini kwa sababu alikuwa hafungi, Aston Villa waliamua aende zake. Sasa mimi naona kwa Mugalu, kwa sababu lengo letu sisi ni kuona magoli, sio lengo letu ni kuziwia watu.
Naye ende zake.
Umesikia bwana? Lengo letu sio kuziwia watu. Hapa palikuwa na wachezaji wakubwa sana, kuna Adam Sabu, walikuwa wakigeuka kwa namna yote, lazima atakufunga nani gol. Leo huyo mfalme wa soka duniani anaitwa Rans Nascimento Pele. Huyu katika dakika za mwisho amecheza pale Wembley, kina wale mabeki wamembana vya kutosha, lakini jambo la mwisho, dakika za mwisho alianguka namna hii, anamwambia nani, Tostao, leta kimo hichi. Inaletwa kimo hichi, anaanguka nyuma na anapiga mpira kwa miguu miwili.
Chobo chemba.
Wanamuuliza, bwana, katika goli hili ni nini? Kwa sababu ndio mara ya kwanza linafanyika. Anasema hata mimi niliona tu nimepiga tik tak. Natoka siku hiyo staili hiyo ikaitwa tik tak. Kwa hiyo mpira ni somo, mpira ni sayansi, mpira ni mawazo. Mchezaji mwenye mawazo katika uwanja huyo ndo anaitwa forward bora. Mchezaji mwenye mawazo katika uwanja huyo ndo anaitwa beki bora. Umesikia bwana? Leo hii ndani ya Simba nafikiri hata goli alofunga John Bocco la kwanza kabisa, nikija kuliangalia sijalikubali. Kwa sababu nini? Lilikuwa la kubahatisha. Kapewa pasi nzuri, kapewa pasi nzuri sana, lakini goli lile lilikuwa na utata. Sehemu ya pili ya goli ambalo alifunga aliyokuwa amepewa tena pasi nzuri na nani, Chota Chama, yule naweza nikamwita mwamba wa Lusaka kwa sababu katika Afrika hii mpaka sasa ana goli 5. Watu wengi wanasema Miquissone, Miquissone, Miquissone anapiga piga tu, hana uhakika wa kupiga, yani hana uhakika wa kupiga kwake.
Kwa hiyo Miquissone wewe umuelewi kabisa yani.
Kwa ajili hiyo moja kwa moja mimi nikiangalia kwamba mpira ili uweze kwenda katika misingi iliyo bora, na ili upate kwenda katika misingi iliyo bora ni lazima hapa Gomez na Mohamed Dewji Watafute kwa kila hali kuhakikisha kwamba wanatupa pesa ya kila hali kupata forward wenye kiu. Hili ndio jambo ambalo mimi nalitilia maanani.
Bwana, pembeni yako hapa yuko mzee mwenzio, shabiki naye wa
Mzee mwenzangu ndio atakueleza mwenyewe.
Yanga Afrika, lakini amepewa kikombe cha rangi nyekundu.
Naona leo amesilimu vizuri rasmi na amekuwa ndugu yangu, hivi namshika mkono. Unanikataa vipi?
Bwana mzee wangu, umemsikia jinsi alivyosema hapa mzee mwenzio. Wewe utashiriki katika michuano ya kimataifa msimu ujao, Mungu akijalia, sawa? Una kipi cha kujifunza kwa mtani wako?
Kwanza nampongeza, alafu natoa kidogo kuhusu Mugalu. Mugalu,
Hebu mpe mkono, anasema mpe mkono kidogo.
Nipe mkono.
kuhusu Mugalu anafanya makosa kumlaumu Mugalu.
Kwa nini?
Aina ya mchezaji wa Mugalu katika Simba, wangekuwa wanafahamu Mugalu anataka nini, wangemwacha Mugalu alafu akatafuta mtu kama Boko, kwa sababu Mugalu yeye anaufinya mpira na kuwa nao, anapunguza watu,
Kama Sapong vile.
sawa eh? Lakini kwa bahati mbaya mwenzangu analaumu Mugalu kwa sababu hajui anachokilaumu. Mimi Yanga kama nilivyosema, lakini kitu kizuri nakisema, Simba wametolewa sio kwa sababu hawajui mpira, ndio kanuni za michezo. Michezo ni kushinda na kushindwa au kwenda sare, sawa eh? Wametolewa sio kama hawajui, wametolewa kwa sababu ndio kanuni za nini. Wenzetu wametumia nafasi kule, wameshinda goli 4. Sisi tumepata nafasi tumeshinda 3. Kwa hiyo tumetoka kwa nini? Kwa sheria, sawa eh? Lakini hakuna mtu wa kulaumiwa hapa hata huyu,
Rudi katika timu yako sasa Yanga Afrika, utashiriki michuano ya kimataifa Allah akijalia. Unaiona nafasi yako katika michuano hii kufika hatua ambazo Simba amefika?
Kwa sababu hatua ni ya robo finali ambayo huko nyuma pia nimefika mimi mara 2. Kwa hiyo
Sio mgeni sana.
tuseme tu kwamba sisi tufike sasa zaidi ya pale, maanake robo finali wao wamefika na sisi tumefika tena mara 2.
Nibariki jina lako nani?
Isa Hamisi Mjenga au kocha.
Kocha. Bwana kocha, umekutana na Albadawi hapa.
Naam.
Wote mashabiki wa Simba na Yanga. Mimi naama kwenu na hamia huku sasa.
Ndio.
Unanipa ruhusa hiyo?
Ruhusa hiyo ninakupa, na uelewe kwamba katika ruhusa hiyo namuaga ndugu yangu kwamba mashindano hayo hayasikie tu, kwa sababu ligi yeye hajawahi kushiriki ligi ya mabingwa Afrika.
Asikie vipi aenda kushiriki? Yeye kashiriki ligi gani?
Ameshiriki klabu bingwa barani Afrika, hajashiriki ligi ya mabingwa Afrika. Hii lazima akumbuke.
Bwana mzee Albadawi yeye anamaliza, unamjibu vipi?
Labda nimesema hivi, ujue Kiswahili lugha yetu. Ligi ya mabingwa ndio hiyo ligi ya Afrika, ya klabu bingwa Afrika. Ni maneno tu yanabadilika.
Amegeuza geuza.
Yeah.
Mjanja mjanja mzee mwenzie.
Kutokana wakijipanga vizuri, wanaweza wakafika hatua ambayo amefika Simba au na kuenda mbele kidogo zaidi.
Wewe kwa jinsi ambavyo unaiona Yanga, kwa jinsi ambavyo mpira wake wanavyocheza sasa hivi, jinsi ambavyo nafasi ambayo yupo ndani ya ligi, unaona kweli ataweza kuenda kutuwakilisha vizuri kama Watanzania?
Muda ukiwepo na usajili ukifanyika vizuri atatuwakilisha fresh.
Bwana, unaungana na huyu jamaa vizuri jinsi ambavyo anaongea hapo?
Hapana,
Kwa nini hujaungana naye?
kwa sababu Yanga Afrika hawajafanya uwekezaji ambao utawezesha wafike hatua ambayo waliofikia Simba ine.
Mzee wangu unanikimbia? Kwa nini?
Kwa sababu Simba imewekeza, baada ya kuwekeza ndio imepata mafanikio hayo.
Kwa hiyo kwa Yanga wewe uione wakati wana kina Engineer Hersi wana mambo makubwa.
Hawajawekeza. Engineer Hersi hajawekeza, anafanya biashara kuuza jenzi pale.
Sasa si analeta na wachezaji?
Wachezaji gani aliosajili wa maana? Niambie mchezaji gani wa maana?
Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda.
Anaenda Horoya, Mkoko anaenda Horoya. Kwa taarifa za jana, Mkoko anaenda Horoya.
Wewe umesikia wapi bwana hivi?
Nimesikia habari kwenye mtandao.
Kwanza mimi nianze na tabia za timu hizi. Mimi kitu nilichosikitishwa hata kabla ya mechi ya Simba kuelekea South Africa ni maoni ya watu ambao tunawategemea katika mipira. Sisi kilichotudondosha ni kuidharau Kaizer Chiefs, hakuna sehemu nyingine. Sababu mechi za klabu bingwa zinacheza home and away, ugenini na nyumbani. Unapokwenda ugenini ukapata matokeo mazuri, unakuja kupata matokeo rahisi nyumbani. Lakini sisi tulikwenda ugenini tukiamini tunakwenda kucheza na timu dhaifu, timu ambayo imeingia kwa ugumu, timu ambayo haina rekodi katika ligi yake, timu ambayo haina rekodi katika klabu bingwa. Kwa hiyo tukaamini tunakwenda kupata matokeo rahisi. Kama ilivyo tabia ya mpira, tukahukumiwa kwa matokeo makubwa. Lakini pia Kusikitishwa sana na matokeo ambayo tumepata South Africa, hapana. Nilisikitishwa na matokeo tuliyopata katika uwanja wa Taifa ambayo yalikuwa yanatupeleka kusonga mbele, lakini sababu za kusonga mbele zikakosekana. Hiyo ndio sehemu ambayo naona imetuathiri kwenye klabu bingwa.
Kwenye upande wa wawakilishi sasa hawa wanne ambao tunaenda kuwashuhudia, ukiwatoa timu yako ya Simba Sports Club ambayo tumeona mafanikio yake kupitia katika michuano hii ya Afrika, unaona hizi timu nyingine zikifanya vipi au zikifanya kitu gani tena katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa mfano wa Simba?
Kwanza nianze na masikitiko makubwa kwa sababu kilichowapelekea Simba mpaka tunawajadili sikioni katika timu nne tatu ambazo zitakwenda pamoja na Simba. Moja, Simba saizi iko katika mikakati ya kumaliza uwekezaji ambayo inakwamishwa sehemu ndogo tu na FCC. Lakini tunakwenda kubeba timu ambazo pengine zingekuwa kama Simba katika mikakati ya uwekezaji ili zipate unafuu ambao Simba wanao. Kwanza moja sioni sababu wakubwa katika hii klabu bingwa Tanzania ni Simba na Yanga, lakini wenzetu wakati wanakwenda kwenye mikakati bado wana mazengwe katika mahakama.
Wana mkutano hapo kesho kutwa.
Yaani hata ukifanyika mkutano bado kuna mazengwe katika mahakama, kwa sababu kuna watu wamefika mahakamani kwenda kuiambia mahakama si tusiwe kama wale. Yaani ukizungumzia Simba kwenye kuqualify ni uwekezaji, lakini kuna watu wamekwenda mahakamani wanasema si tusiwe kama wale. Maana kwanza tusiwekeze, kwa sababu kiongozi mmoja mkubwa alisema hii ni timu ya watu wote, hii isiwe kama Simba. Lakini wewe unadhani hao wakawe kama Simba wakati walichofanya Simba wao wakihitaji?
Sasa uwanjani wao wanataka kuwa kama Simba uwanjani, lakini hawataki kuwa kama Simba nje ya uwanja.
Mimi nina imani moja katika dunia ya mpira. Mpira, fedha kwa sasa ndio msingi wa mwisho wa mpira. Kwa nini? Ili uwe na Rally Bwalya, uwe na Chama, uwe na kina Luis Jose Nixon na Morrison, lazima uwe na fungu. Ili fungu litoke, lazima kuwe na sheria ambayo inahitaji fungu kutoka. Ndio nazungumzia mimi. Kwa maana saizi ukiuliza Simba, unakwenda kumhoji mtu rasmi ambaye yeye ndo anaiendesha Simba. Ukienda kuuliza hao kina nani? Wengine umuoni nani unakwenda kumhoji. Kwa mfano huu, katika ustawi wa soka wetu kuna mtu aliwahi kutuahidi Tanzania kwamba kama mafanikio yatapatikana tumuulize. Lakini leo ukimuuliza swali anasema mimi nilisajili hata mishahara wanalipa watu wengine. Sasa si vyema sana kuendelea kutaja. Hao ndo nadhani mwandishi unataka wakaitetee Tanzania. Hao ndo unataka wakalete ustawi wa soka la Tanzania. Shaka yangu hawako kama hao Simba. Pengine Simba waendelee kujiwekeza, waendelee kuwa vizuri ili hata hawa wakiondoka itaendelea kutajwa Tanzania na Simba. Kuna maneno napenda kusema kwamba taifa la Tanzania limefeli totally katika michezo, lakini limefaulu katika Simba Sports Club.
Mzee, shabiki wa Yanga wa Simba?
Wa Simba.
So unaona sasa Simba mlivyozidi kuwa wengi. Kwa nini kijiwe hiki na mashabiki wengi wa Simba?
Hapana, kutokana na mwenendo wa Simba jinsi anavyoendelea nao katika miaka mitatu hii, Simba imeonyesha uhai kidogo katika mambo ya kifootball. Na mimi jina langu naitwa Mohamed Koba Gabwa.
Kwa hiyo okay.
Unaona? Yaani kinachowafurahisha Simba sasa hivi wanakuwa na moto mkubwa kuhusu ule uwekezaji uliowekezwa pale.
Kwa hiyo unaona uwekezaji ni njia ambayo imewasababishia Simba kufanya vitu vizuri sana katika michuano hii.
Naam, na mpira ni pesa. Kuna kikundi kimoja kimeundwa Manzese pale kinaitwa Mpira Pesa, na jibu lake limeonekana ndio ili hapa. Na zamani tulikuwa tunaongoza mpira Sunderland na Yanga kama kiupazi upazi vile, wanaweka chungu pale uwanjani, mwenye shilingi 200, mwenye shilingi 300, na wale wachezaji wa kipindi kile, mdogo wangu kama ufahamu, walikuwa wanachezea moyo zaidi na mapenzi na mahaba. Lakini kwa wakati huu tunaokwenda nao, kinachotakiwa uwe na pesa. Bila pesa mchezaji huwezi ukampata.
Ndio.
Unaona hiyo? Hicho ndio kilichopelekea mpaka hivi sasa timu nyingi sana zinafeli. Sasa Simba wakakaa, baada ya kukaa kiongozi aliyokuwepo pale, mwenyekiti ule wa kwanza yule pamoja na Kaburu, wanachama wakahamasika kusema tunataka mageuzi. Wakicheza mechi mwimbo wao tunataka mageuzi. Kila mechi mwimbo wao tunataka mageuzi. Mageuzi yao ndio waliowapeleka hapa walipo sasa hivi. Tumepata mwekezaji,
Na mambo yanaenda kama kawaida.
mwekezaji mwenyewe yule mshabiki wa Simba, Hilo umetaka usitake ukubali.
Usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tutatambulika kama Adventure247 TV. Lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza alama kengele kuwa wa kwanza kupata notification zote ambazo zinatolewa ndani ya Adventure247 TV. Na kwa muda huu tuende kwa Namaji KDB kwenye kweli za soka. Hiki ni Kijiwe Zengwe, nami ni Captain Fantastic.
Il sinistro, la mette in mezzo, secondo palo. Gol pazzesco di Totti!
Zipo nyakati ambazo utatamani mwanga wa jua uzimike ghafla, kisha kiza kitawale machoni mwa wanadamu ili wapumzike na wewe angalau upate ahueni, kwa kuwa umechoka kusikia maneno mabaya kuhusu wewe kutoka kwenye vinywa vyao. Katika maisha yapo mambo ambayo utayafanya baadhi ya watu watayafurahia, ila yapo ambayo utayafanya watu wengi watachukizwa na kupelekea kukupatia sifa mbaya katika mzunguko wa maisha yako. Hata katika upande wa soka wapo wachezaji ambao wamefanya makubwa kwenye vilabu na hata kwenye mataifa yao na kupelekea wengine kukumbukwa kwa kutungiwa wimbo maalum, lakini wengine wakaenda mbali zaidi mpaka kujengewa masanamu nje ya viwanja husika. Lengo ya hayo yote ni kuonesha heshima kwa wachezaji hao. Kijiweni leo tunamulika gwiji wa soka kutoka nchini Italia ambaye jina lake limekuwa nembo ya sehemu alipozaliwa na amekuwa mmoja wa kongwe waliopata na wanaopata heshima katika jiji la Roma nchini Italia. Tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 1976 katika jiji la Roma nchini Italia, Lorenzo pamoja na Fiorella walifanikiwa kumzaa The King of Roma. Kwa nchini Italia anaitwa The Footballer Idraulico, lakini wapenzi wa soka tunamtambua kama El Capitano di la Roma. Huyu si mwingine ni Francesco Totti. Kutoka kwa mfano wa uchezaji wa nahodha wa zamani wa AS Roma Giuseppe Gollini, Totti alitamani kuwa kama yeye na alifanikiwa. Alicheza kwenye timu hiyo kuanzia mwaka 1992 mpaka 2017 alipotangaza kustaafu soka. Mbele ya mashabiki zaidi ya 70,000 ambao walishindwa kuzuia machozi yao baada ya mkongwe huyo tangaza kutandika daruga katika dimba la Stadio Olimpico. Mbele ya mashabiki zaidi ya 70,000 ambao walishindwa kuzuia machozi yao baada ya mkongwe huyo kutangaza kutandika daruga katika dimba la Stadio Olimpico. Na Maji KDB, kweli za soka.
Bwana, na tumerejea baada ya mapumziko mafupi, lakini umetoka kusikiza makala fupi yenye ujumbe mzuri sana ndani yake ya kisoka ikisomwa na Namaji KDB. Hizo tunaziita kweli za soka, na muda huu tuko katika kipengele cha mtukati. Kipengele cha mtukati huwa na picha katika simu yangu na ni mtu maarufu sana, na tunaongea na wana hapa, nitawaonyesha picha yao, wataniambia ni nani na tutaenda kumuongelea huyo mtu. Na kama ilivyo kawaida ya vipindi vyote vilivyopita, huwa tunaongelea mazuri yake na mabaya yake, lakini vile vile tunaongelea kiwango chake kwa ujumla huyo mtu. Bwana, mambo vipi washikaji?
Bwana fresh mzee baba.
Bwana, unakutambua kama nani?
Mimi naitwa Kani Bambele, almaarufu Kani Bambele. Jina langu rasmi naitwa Ali Jumanne Bakari, ila maarufu hapa maskani wanaitaga Kani Bambele.
Kani Bambele.
Bamba mtu mbaya.
Bwana, wewe unakutambua kama nani?
Bwana, mimi hapa mtaani hapa kijiweni wanitambua kama Dunia.
Dunia. Jina kamili?
Ya, na ni jina kamili hilo hilo na ndo maarufu wangu hilo hilo.
Dunia.
Ya.
Bwana, mkali huko pembeni.
Chidi Boy.
Bwana, tuko na mchezaji ambaye niko naye kwenye simu. Bwana, unamfahamu jamaa?
Ya, namfahamu mzee.
Huyu anamuita nani?
Huyo anamuita Chris Mugalu huyo.
Bwana, huyu Chris Mugalu katika mechi dhidi ya Kaizer Chiefs ameonekana kuwa na lawama nyingi sana kutoka mashabiki. Na wewe nikutazama ni mnyama Simba Sports Club.
Ya, mnyama Simba Sports Club.
Na wewe ulikuwa ni mmoja wapo kati ambao walikuwa wanapiga kelele kuhusiana na Chris Mugalu.
Mimi ndio, mimi mwenyewe ni mmoja wapo nilikuwa napiga kelele.
Kwa nini Chris Mugalu ameonekana kuwa ni tatizo kwenye mechi dhidi ya Kaizer Chiefs na wakati matokeo yale ni ya Simba Sports Club?
Unajua ile mechi jinsi ilivyo, sisi tulikuwa tunataka ushindi. Sasa kwenye ushindi unapotokea mtu anakaza kupaka paka poda, anakuwa sana toboa, sisi mashabiki tunakuwa tunaumia. Kwa sababu kwenye ile mechi mipira inapokuja, yeye ana kazi mpira anautuliza, atoe huku nini. Kuna sehemu zingine za kukaa mtu unatakiwa unashindilia mashine. Sisi tunataka magoli ili tuangalie.
Lakini Chris Mugalu huyu huyu katika mechi dhidi ya AS Vita kule Kongo, Chris Mugalu ndo aliwapa matokeo, na imekuwaje tena amekuwa ameingia katika vinywa vya mashabiki wengi tena kwa sifa mbaya kwamba Chris Mugalu sijui hivi na hivi hivi na hivi. Kwa nini imekuwa mkifikia katika hatua hii?
Yule jamaa riziki tu, zile mechi kama zile zinakuwa riziki, inakuwa kama ni swala la upepo tu, lakini sio kama anakuwa na maajabu. Sasa sijui kocha anaangalia kitu gani, kwa sababu sisi forward kazi yake ni kushinda. Na kama kushinda unatakiwa tupie. Mfano mfupi kama John Bocco, sana John Raphael Bocco, umeona ile mechi zilivyotokea zile chance, japo kakosa lakini Ametia chuma, zikija kweli unaona huyu mtu anatia misumari na baadaye inatokea. Lakini sio forward unapata mpira unaanza kupaka paka nani huko swala kupaka paka rangi, unatuliza kwenye mguu, ugeuke huko ugeuke huko vipi? Forward kazi yako moja tu, mpira ukiupata wewe mashine anaangalia goli. Unaelewa?
Bwana, huyu ni nani vile?
Kani bambe libamba mtu mbaya.
Kani Bambe Libamba mtu mbaya. Yeye amehitimisha hivyo kuhusiana na Chris Mutshimba Mugalu, lakini pembeni yake vile vile niko na shabiki mwingine na ni mdau wa soka vile vile. Bwana Chris Mugalu, kweli lawama anazopata kutoka kwa mdau hapa ni za kweli au kuna vitu fulani ambavyo vimempungua kwa Chris Mugalu ambaye ni bora, lakini katika mechi ile hakuwa vizuri tu?
Ya, mimi naamini kabisa katika soka sometime mchezaji huenda mpira ukawa unamkataa. Lakini mimi siwezi kumpa lawama Chris Mugalu kwa sababu mpira unavyochezeka. Yaani niseme ni hivyo tu kwa masuala ya mpira kumkataa, lakini naweza nikawapa pongezi pia kwa sababu Simba kitu ambacho walichokionyesha, wameonyesha kitu kizuri. Ila kutokana tu labda na kosti zilizotokea, kwa hiyo yani kama benchi likae vizuri na lipange matokeo vizuri kwa sababu ya wachezaji wao.
Kwa hiyo unaona Simba kukosa matokeo, mbuzi wa kafara amekuwa Mugalu.
Aha, hapana. Sitaki kuamini hilo, ila naamini kwamba ni mchezo.
Kwa hiyo kama wangejipanga vizuri na Mugalu angeonekana bora zaidi.
Na kama ungejipanga vizuri na Mugalu ungeonekana yuko vizuri.
Bwana, huyu ni mdau mwingine. Nani vile umeniambia? Dunia. Bwana, huyu ni mdau Dunia naye vile vile ametoka kutupa mbanga zake hapa kuhusiana na Chris Mutshimba Mugalu, lakini akigusia Simba kwa undani wake kabisa. Bwana, mdau wa mwisho ni huyu huku naye kwa jinsi ambavyo nimefika hapa ameniambia kwamba ni shabiki wa Yanga Afrika. Bwana Mugalu kama anaingia kwenu nyinyi pale vipi? Sapongo anaweza kaka nje kidogo?
Mugalu namuelewa na Mugalu namfuatilia, ipo vizuri, ila mpira kama mpira, ule mpira ulikuwa na pressure. Mimi ninachoweza kuambia mashabiki wa Simba, unajua mpira una matokeo matatu, kuna kushinda na kushindwa na suluhu. Na wajue kabisa kwamba ule mpira wamejitahidi. Yani mimi ni shabiki wa Yanga Afrika, ila wamejitahidi, ila inabidi wakubali matokeo, wakae kama kamati kumuongoza tu, wamsamehe tu makosa ambayo yatokea.
Bwana, mdau wa Yanga anasema kwamba wamsamehe tu Mugalu kwa sababu ana kiwango bora na ni mchezaji mzuri, na kama ataenda pale kwao atafanya vitu vizuri sana. Huyo ni Chris Mutshimba Mugalu, na wadau wa Simba pamoja na wa Yanga wakaweza kuzungumza hao. Lakini mimi kama mimi natambulika kama El Capitano, nauza bora kabisa kwa kutokea Instagram na mjengo wangu. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama mkemia_tza. Ni follow na nitakufollow back. Bwana mambo vipi?
Fresh kama karambwana Baraka.
Kama kaa. Unakujua kama nani hapa? Baraka. Bwana, Tanzania hapa katika masuala ya soka kuna shirikisho ambalo linaongoza soka letu la Tanzania, si ndio? Rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania anaitwa nani?
Rais wa shirikisho. Nimemsahau kidogo.
Hapo blaza simjui.
Umemsahau? Hapo brother.
Hata mimi simjui ni.
Kwa hiyo yani rais hatumjui kabisa. Ila mpira tunashangilia.
Mpira shangilia.
Faza naye hapa. Unaweza kuwasaidia vijana wako.
Lage, waambie Lage.
Anaitwa Lage. Mnaambiwa anaitwa Lage.
Lage. Wenda kweli.
Uenda kweli? Bwana, hao ni wadau wangu hapa na mwisho wa siku wameweza kujibu kila ambacho nimewauliza kwamba rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania anaitwa nani. Lakini mimi kama mimi Captain Fantastic namtambua kwamba anaitwa Wallace Karia. Hiki ni Kijiwe Zengwe na tulikuwa ndani ya Extra Time. Bwana, nembo inajionyesha kwamba tuko Buguruni darajani na El Capitano niliweza kutia timu hapa kuja kuzungumza na wadau. Umetoka kusikiza vitu vingi sana, tulikuwa kijiweni leo, tulikopata baraka kutoka kwa wazee, wameweza kuzungumza vitu vingi sana, lakini vile vile vijana wakizungumza kuhusiana na mada ya Simba na Yanga kuweza kufuzu, lakini vile vile Simba kuweza kutolewa. Lakini umetoka kusikiza makala safi kabisa kutoka kwa Namaji KDB, yeye akizungumza yake mule ndani, story fupi kabisa yenye utamu zaidi ndani yake. Lakini mtukati umetoka kumsikiliza kuhusiana na Chris Mutshimba Mugalu, wamemzungumzia nao vile vile kwamba amezingua sijui hivi na hivi, lakini mengi sana amezungumzwa. Mpaka wakati mwingine nikiwa katika hili daraja hapa la maeneo ya Buguruni darajani. Na bora kabisa kwa ikotokea. Ciao.